Wakenya wanaotafuta huduma za matibabu katika hospitali za kibinafsi kwa kutumia bima ya afya ya serikali ya SHA wameendelea kusalia njiapanda, huku hospitali nyingi zikidinda kuwahudumia. Katika hospitali kadhaa maeneo ya Kericho na Kisii, wagonjwa walilazimika kutafuta njia mbadala kutibiwa. Na kama anavyotuarifu Crispin Otieno, Waziri wa Afya Deborah Barasa amebanwa na maseneta alipohojiwa kuhusu msukosuko wa bima hii ya SHA mbele ya bunge la Seneti.
Hospitali hii ya Medifort mjini Kisii ni moja kati ya hospitali kadhaa za kibinafsi ambazo zimesimamisha bima ya afya ya SHA kwa wateja wake kwenye mvutano kati ya serikali na hospitali za kibinafsi. Wakenya waliofika hapa leo wakijipata kwenye njiapanda kwa kukosa huduma.
Wenye wanaingia wakiwa na SHA hawapati matibabu. So unapata like wanaambiwa consultation is only 900 na ingine utaingia kwa mfuko ulipe ndio uweze kupata matibabu.
Hali bado si hali kwa Wakenya wanaozidi kutafuta huduma za matibabu katika hospitali za kibinafsi. Kwa wale wanaofika katika hospitali hii ya Medifort mjini Kisii wanapaswa kulipa pesa taslimu, na hospitali hiyo kwa sasa hairuhusiwi wale walio na bima ya SHA kwa sasa. Taswira imekuwa hiyo hiyo katika hospitali ya rufaa ya Kisii. Walimu na polisi ambao wamekuwa wakitumia bima yao rasmi sasa wakiachwa solemba.
And part of the risk reduction is to suspend the services until we get commensurate reimbursements so that we are able to service our obligations.
Nataka kuambia serikali, pesa ya SHA walimu wetu wamekatwa kutoka kwa mishahara yao. Tulikuanga na NHIF, pesa imekuja hapo. Mbona serikali hamuwezi toa hizi pesa mupatie hawa hospitali? Because hospitali bila hii pesa tunajua hata wao wamekwama.
Katika kaunti ya Kericho, wagonjwa waliofika hospitali za kibinafsi pia wakiduaa na uamuzi wa kusitishwa kwa huduma.
Kwa hivyo sijapata changamoto yoyote kwa vile nilihudumiwa kwa wakati ufaao na tayari niko sawa.
Karibu 5,000 ndio pesa nimetumia. So tayari SHA imekata kitu kama 25,000. So unaona itatusaidia kwa hapo, lakini iwe na kwa kila hospitali.
Haya yalipokuwa yakiendelea, Waziri wa Afya Deborah Barasa alikiri kuwepo kwa changamoto kulipa hospitali za kibinafsi, japo alijipata kwenye hali ngumu mbele ya bunge la Seneti kuwarai maseneta kuwa bima ya SHA inafanya kazi ipasavyo.
While we had talked about 90 days, we are actually paying them within the 30 days. And when you engage them further, the problem is not Social Health Authority. We are ensuring that the payment is done within the time limits. The challenge was on the claims management, which has been addressed currently.
I know for a fact that some of these private facilities, if you look at the debt burden, it is mostly heavy on the faith-based facilities for reasons that every Kenyan knows, that it is difficult for any faith-based institution to do some of the things that private facilities are able to do to get their payments faster.
Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.